Ni nani anaweza akaenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, wakati gani, muda gani, kulingana na ushindani uliopo. Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi tunakuwa na silaha za akiba. Kwa hiyo ukiona mwingine ameenguliwa amewekwa pembeni, hiyo ni silaha ya akiba. Aluta continua. Kwa hiyo niwaambie wana Tabora, hilo lisiwe tatizo kwenu, na lazima tuwe wakomavu ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Safi kabisa.
Lakini bahati nzuri, siku ambapo majina yamerudi katika Watanzania wote ambao wale ambao waligombea na kushinda na wakakatwa majina, mimi ndio mtu wa kwanza wa kusimama na kusema nimekubaliana na matokeo. Niulize kwa nini? Sababu nilizokuwa nazo, ya kwanza nilikuwa tunajua tunakwenda kukitetea Chama cha Mapinduzi, lakini tunakwenda kuwaletea maendeleo wana Tabora. Sasa tulikuwa watu sita, katika sita wote tulikuwa na uwezo sawa, kwa maana kwamba aliyebaki sawa, aliyeenda sawa. Ni wajibu wetu sasa. Niwaambie, bahati nzuri, mimi Shabani Zuberi Mrutu ni muumini wa Chama cha Mapinduzi. Kuna utofauti wa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na kuna utofauti wa muumini wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana sikuwa jemedari wa kusema kwamba nitoe kauli ambazo zitaenda kuivuruga amani ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ndani ya manispaa ya Tabora. Nikasema lazima niongee maneno yenye busara ili tubaki kuwa salama, tuilinde amani ya wanatabora. Kwa sababu tunasema Tabora ndiyo kiini cha Chama cha Mapinduzi. Leo tutaonekanaje kwenye vyombo vya habari tunakuwa wa kwanza kuandamana? Tukasema hapana. Mimi kama Mrutu ninao future kubwa, ninao mambo mengi ya kufanya kwa wanatabora na kwa Watanzania wenzangu, lakini swala la muda tu, muda bado tunao, umri unaturuhusu. Tukasema hawa kashateuliwa, ni wajibu wetu sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumuunge mkono, tuhakikishe tarehe 29 Oktoba tunaenda kumpa kura nyingi za kishindo.